Labda nitakuwa na maelezo kidogo ya kutoa. Ili neno la ushirikishwaji ni neno kubwa. Sisi kama wamachinga tuna taarifa za ushirikiano wetu mkuu wa mkoa wa sasa kwenye ofisi zote ulizopita, watu wote wametupongeza kwa wewe kuhamishiwa huko. Wakasema kibiashara mtainuka sana kwa sababu mheshimiwa mkuu wa mkoa ni mtu wa biashara, ni job pusher. Kwa hiyo kwa hilo sisi hatuna wasiwasi. Na kuhusu mazungumzo nitaelezea tu kidogo tunapozungumzia kwenye swala la ushirikishwaji. Sasa hivi sisi tumekuwa sasa ni jiji la tatu, japokuwa hatujapata cheti. Tumeshindwa kuitangaza kwa sababu tuna group letu la shirikisho ambalo lina viongozi wa wizara kama wakurugenzi, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ambao tunatoa taarifa kila siku kama ofisi yenu ya mkoa imefikia wapi. Sasa kwenye hili swala la ujenzi, ushirikishwaji lina changamoto kidogo, lakini tunaenda vizuri. Tumeshatoa taarifa na tunasubiri tu taarifa ya maendeleo ya mkoa kwamba wamefikia wapi na wanaenda wapi, lakini tumeshafika kwenye eneo la ofisi inapojengwa na tumeshatoa taarifa wizarani. Nafikiri imetoka juzi. Yeah, kwa sababu tumefika kwenye eneo, tumeangalia ofisi na inaendelea, tuko kwenye eneo la Jamvi. Kwa hiyo tukatangazwa kama kuwa ni jiji la tatu sasa kwamba linalofanikisha ofisi ya machinga mkoa. Na sisi kwenye ile ofisi ya machinga tunashirikiana na maafisa usafirishaji, yani hawa bodaboda kwenye ofisi yetu, na wenyewe watakuwa na chumba chao pale. Sasa changamoto ambayo inaweza kuja kutuharibia jina letu zuri ambayo mimi naiona sasa hivi, tunajenga soko pale pale stendi. Lile soko tunalolijenga, yani likichukua kila block ikiwa itachukua kwa maneno wanasema watu 14 kila block, na zile block ukijumlisha zinatoa watu 620. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili ni bomu ambalo linaweza likatupasukia baadaye. Soko tunalotaraji kulihamisha ni hili la Machinga hapa Tangamano. Hapa Tangamano. Pale tuna watu takriban 1700. Umeona?
Karibu mara tatu.
Sasa 1700, mimi nasema takriban, maana yake sio hesabu sahihi. Lakini sasa 1700, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, to be honest, tutawachukua tunawahamisha wakati serikali inajua inaondoa tatizo pale, kwa sababu ile eneo linatakiwa. Sasa tukiwatoa 1600 tutawapa eneo watu 600 tu, 700 tuseme, tuwabananishe kabisa 700. 1000 tutawapeleka wapi? Kwa hiyo hawatatoka pale, na wasipotoka pale wale tunaowapeleka kule, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawatakaa, watarudi. Sasa hivi fursa imeshafunguliwa, benki ziko wazi hapa sasa hivi wanatusubiri sisi, kwa sababu kila mwenye kizimba sasa hivi anaruhusiwa kukopa pesa benki bila dhamana.
Excellent.
Na hiyo rais ameshawezesha, na sasa hivi miongozo yote ishatoka. Lakini tukienda NMB hatoi hela kwa wale watu, hatoi hela kwa wale watu kwa sababu hawana proper kizimba. Sasa wale ukiwapeleka kule watachukua zile fedha, kwa sababu soko kubwa liko hapa na hawa watu hawajatoka. Wale wa kule watarudi kwa wanafanya biashara huku, kwa hiyo kule tutaluzi na fedha. Serikali imetumia fedha nyingi. The end of the day tunahitaji tupate mapato, na sisi kama viongozi tuko tunasimama katikati kwamba serikali ifaidike kwa kile inachowekeza na hawa wananchi nao wafaidike kwa yale wanayofanyiwa na walipe kodi as a return. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo nafikiri kwa kuwa tumekaa na umesema tulizungumzie kwa uwazi ili tuangalie modality tunaweza kufanya ili hili lisije likawa baadaye ni bomu kwetu, kwa sababu bila shaka watu watagomeshwa kwa hiyo situation.
Sasa nyinyi mna recommendation?
Ushauri ulikuwa ni unahitaji ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama litachukuliwa kwa uzito wake, bado tuna nafasi tunaweza tukaomba pale mjini, ambayo hii Itakuwa ni mjarabu wa hili tatizo, hakutakuwa tena na changamoto yoyote, kwa sababu kile kiwanja pale ni cha CCM. Tukiwaomba CCM tukakaa nao tukawaelezea hili swala na wenyewe wakaliona, kwa sababu hili lina hapo uiseme kidogo, utaisimamisha hiyo off record ya kuongea na Tanzania National Business Council ambao na wao walikuwa wanazungumzia jinsi gani ya kutuwezesha ili tuweze kuwa na soko kama la Kariakoo.
Off record.
Nikamwambia hili jambo linawezekana kwa sababu sisi tuna soko la kimataifa. Hili soko la Mgandini kwa sasa linahudumia nchi 4. Kwa hiyo niliwaelezea NBC. Sasa kwa kuwa hilo jambo lina kama sekta binafsi, Tanzania National Business Council inataka kuhakikisha kwamba hilo jambo linafanikiwa kwa ajili pia ya mpaka. Kwa hiyo hii nafasi kama ikipatikana inaweza ikatutatulia hili tatizo lote kwa ujumla, kwa sababu ni
Ili eneo linaweza kuchukua watu wangapi? La CCM?
la lile kama likifanywa kwa gorofa unaweza kuchukua hata watu 30,000 kama likifanywa kwa gorofa, lakini kama likifanywa la chini watu hata 15,000.
30,000.
Wenzangu na nyinyi mnisupport lile la kijiji cha miaka 21. Sadiki?
Nachelea kusema kwa sababu sina figure na nani, hatujafanya research juu ya hilo, lakini ni kama watu elfu kama ulivyosema, yani 30,000 hivi ikiwa na ghorofa na nusu yake likiwa la chini.
Likiwa la chini ni eneo kubwa ambalo linaweza likafanya pia mji wetu ukawa Kariakoo ile ikawa kabisa bila shida.
Ni eneo kubwa la chini.
Sawa, lakini sasa nina shida moja hapa mwenyekiti.
Ndio
Tuna soko ambalo linakaribia kukamilika.
sasa hivi
Sawa, eh?
Ndio.
Ambalo unfortunately hata likikamilika lina uwezo wa kuchukua watu 700 tu au 600, kati ya 600 mpaka 700.
Ndio.
Tuna watu karibu 1000 tutaweza kuwa accommodate.
Ndio.
Lakini tuna eneo lingine hilo unalosema la CCM lina uwezo wa kujenga jengo la kisasa likachukua watu wengi zaidi.
Ndio.
Lakini sasa kwenda kujenga eneo jingine wakati kuna eneo huku linakaribia kukamilika,
Ndio.
nafikiri tungeiacha offline. Umesikia kaka?
Iache offline.
Hii
Hizi ziache offline kwa sababu ni internal discussion.